Ni kwamba mashirika mbalimbali ya kupigania haki za binadamu, mawakili na wahudumu wa afya wamepinga mashtaka ya ugaidi wanayofunguliwa raia waliokamatwa kwa kuhusika kwenye maandamano ya Juni tarehe 25 na Saba Saba. Mashirika hayo yanadai kwamba hatua hiyo ni unyanyasaji kutoka kwa serikali kwa lengo la kuzima sauti za wakosoaji na waandamanaji. Melita Ole Tenges ana taarifa hiyo kwa kina.
Simulizi ya matukio ya maandamano ya tarehe 25 Juni na siku ya Saba Saba ingali yenye uchungu kwa waliokamatwa na kutupwa korokoroni na kisha kushtakiwa kwa kujihusisha na ugaidi.
So after that ndio nilijipata ITPU kwa anti-terrorism. Sasa nimekuwa mtera, nimekuwa Al-Shabaab. Sasa mimi nashangaa, wana evidence yangu waniita tera, itakuwaje? Mimi nikajipatia moyo, wakatuambia kesho tunaenda Kahawa koti.
Wakati nilipata rafiki yangu mwenye alikuwa ameshutiwa tumbo amekufa, mimi niliisha nguvu na nikafaint. Na wenye walichukua video yangu imetumika, hiyo video ndo wanatumika, naitwa terrorist, but I'm okay. Kwa sababu hao maheroes walikufa juu wakipigania haki.
Baadhi yao walisalia rumande kwa kukosa pesa za kulipa dhamana kwani hawana uwezo wa kifedha.
Sasa sina mtu wa kunitolea hizo pesa, nikapelekwa Lang'ata main prison, nikakaa huko mwezi mmoja na kitu. Sasa nikajiuliza, sasa mimi nimefanya nini sasa? Mungu ako wapi nini?
Mashirika yasiyo ya serikali kupitia mwavuli wa 50 Million Kenyans Campaign ambayo yamewatetea vijana hao na kuwalipia dhamana baadhi yao, sasa yanadai kwamba mashtaka ya ugaidi ni ya kuwadhulumu waandamanaji.
A number of our clients have indicated to us that they were assaulted, that they were coerced, some of them were tortured while in the remand centers.
We are meeting young people who have bullets inside of them when they're in police custody. We have to negotiate for and try to fast track their bailout so that they can access medical services.
Mashirika hayo yanadai kwamba zaidi ya Wakenya 75 wameshtakiwa kwa tuhuma za ugaidi, huku wakiitaka serikali kubaini ni kwa nini, ikizingatiwa kuwa visa vya ugaidi nchini kutoka kwa wanamgambo wa Al-Shabaab vimepungua. Melita Ole Tenges, Runinga Citizen.